It's just beyond anything that we could express in human languages
Ni zaidi ya kitu chochote tungaliweza kueleza katika lugha za binadamu,
of how our hearts feel today as we gather here on this most solemn, sacred morning.
jinsi mioyo yetu inavyosikia leo tunapokusanyika hapa asubuhi hii tukufu na iliyo ya kiungu sana.
This morning represents the time that when our religion was made real,
Asubuhi hii inawakilisha wakati ambapo dini yetu ilifanywa ya kweli,
because it was the rising up again of thy precious child who came to redeem the whole human race.
kwa maana ilikuwa kufufuka tena kwa mwanao mpendwa ambaye alikuja kukomboa jamaa ya binadamu.
And we're here this morning in celebration of that great supreme triumph, Lord, that made us more than conquerors of both death, hell, and the grave.
Nasi tuko hapa asubuhi ya leo katika kusherehekea wakati huo ulio mkuu sana wa Bwana mshindaji aliyetufanya kuwa zaidi ya washindi wa mauti, kuzimu na kaburi.
And we thank Thee that after all these years have passed,
Nasi tunakushukuru kwa kuwa hata baada ya miaka hii yote kupita,
we still gather early of a morning on this Easter morning to worship Him,
tungali tunakusanyika mapema katika asubuhi hii ya Pasaka kumwabudu yeye,
because we believe that He shall come again.
kwa sababu tunaamini ya kwamba yeye atakuja tena.
And we would pray that you would forgive all of our sins and our trespasses that is recorded against us,
Nasi tungeomba ya kwamba ungetusamehe dhambi zetu zote na makosa yetu yaliyorekodiwa dhidi yetu,
as we humbly confess our wrong and accept His atonement for our sins.
tunapoungama kwa unyenyekevu makosa yetu na kukubali upatanisho wake kwa dhambi zetu.
Heal the sickness that's in the midst of us, Lord, and help us as we read Thy holy word,
Waponye wagonjwa walio miongoni mwetu Bwana, tusaidie tunaposoma neno lako takatifu
which is the foundation of all of the truths that you have left for us to live by and to believe.
ambalo ni msingi wa kweli zote ambazo umetuachia kuishi kwazo na kuamini.
And we pray not only for this group that's gathered here, but all around the world.
Nasi tunaomba si kwa kundi hili tu lilokusanyika hapa, bali kote ulimwenguni,
For we are looking with eager eyes and longing hearts for His return.
kwa maana tunatazama kwa macho yenye hamu na mioyo yenye matumaini kule kurudi kwake.
We stand today in darkness, in a chaos
Tunasimama siku hizi katika giza na machafuko,
that when most any time that some fanatic might just blow up about something
ambapo wakati wowote mwenda wazimu anaweza kufyatua kitu fulani
and turn a little button and the whole world could be blown into bits.
na kupindua kifungo kidogo, na ulimwengu mzima ungalipuliwa vipande vipande,
As it has been told us by great authorities that the wars will only be a few hours long if it ever happens again.
kama vile tumekwisha kuambiwa na wataalamu wakuu ya kwamba vita vitachukua tu masaa machache kama vitatukia tena.
Oh, as we're standing today on the very brim of another war,
Lo, nasi tuko ukingoni mwa vita vingine.
then the church is standing on the brim of that most glorious resurrection.
Kisha kanisa linasimama ukingoni mwa ule ufufuo wenye utukufu sana.
For we shall be caught up together with the sleeping saints to meet the Lord in the air and forever be with Him.
Kwa kuwa tutanyakuliwa pamoja na watakatifu waliolala kumlaki Bwana hewani, kisha tuwe pamoja naye milele.
We have come to worship Thee, Lord, and receive us today.
Tumekuja kukuabudu Bwana na utupokee leo.
Bless the reading of Thy word, the singing of the song, the preaching of the gospel.
Bariki kusoma kwa neno, kuimbwa kwa nyimbo, kuhubiriwa kwa Injili.
Receive the prayers of the penitent.
Pokea maombi ya wenye toba.
Hear a prayer for the sick and get glory unto Thyself.
Yasikie maombi ya walio wagonjwa na ujipatie utukufu.
For we humbly ask it in the name of Jesus, Thy Son. Amen.
Kwa sababu tunaomba kwa unyenyekevu katika jina la Yesu mwanao. Amen.
To you who would like to take where we're to read this morning for our scriptures,
Kwenu ninyi ambao mngetaka kuchukua mahali ambapo tungesoma asubuhi hii kwa maandiko yetu.
and we're sorry that this to know that we do not have the seating room for this fine group of people who's come early this morning to worship with us.
Nasi tunasikitika ya kwamba tunajua hatuna nafasi ya kuketi kwa ajili ya hili kundi nzuri la watu ambao wamekuja mapema asubuhi hii kuabudu pamoja nasi.
From different churches and from different states and even different nations
Kutoka makanisa mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali na hata mataifa mbali.
has gathered this morning here at the tabernacle for this most glorious worship of the Lord.
Wamekusanyika asubuhi ya leo hapa kwenye maskani kwa ajili ya hii ibada tukufu sana ya Bwana.
I wish for you to turn to the book of Psalms, Psalms 22.
Nataka kufungua kitabu cha Zaburi, Zaburi 22.
I know this is rather an unusual place to read for an Easter service,
Najua hapa ni mahali pasipo pa kawaida kusoma kwa ajili ya ibada ya Pasaka.
but God is unusual.
Bali Mungu si wa kawaida.
And now after this service, we will adjourn in about 1 hour so that you may go for your breakfast.
Na sasa baada ya ibada hii tutaahirisha kwa yapata saa moja kusudi mpate kwenda kula kiamsha kinywa chenu.
And then Sunday school service will start at 9:30.
Ndiposa shule ya Jumapili itaanza saa 3:30.
And then immediately after the Sunday school service, there will be baptismal service here at the pool.
Kisha mara baada ya shule ya Jumapili kutakuweko na ibada ya ubatizo hapa kwenye kidimbwi.
And then this afternoon at 6 o'clock, prayer cards will be given out for healing service for tonight.
Kisha leo alasiri saa 12 kadi za maombi zitatolewa kwa ajili ya ibada ya uponyaji usiku wa leo.
And if you have any loved ones that's sick and needy, remember to bring them out tonight.
Na iwapo una yoyote unayempenda ambaye ni mgonjwa na ni muhitaji, kumbukeni kuwaleta usiku wa leo.
And for this will be the last time we can have this for a while anyhow.
Kwa sababu huu utakuwa ndio wakati wa mwisho tutakaokuwa anayo kwa muda fulani Kwa vyovyote.
I'm leaving in the morning at 5 o'clock for Los Angeles and through the West Coast for a series of services.
Ninaondoka kesho asubuhi saa 11 kuelekea Los Angeles na kuzuru pwani ya magharibi kwa mfululizo wa ibada.
Now in Psalms 22 we shall read,
Basi katika Zaburi 22 tutasoma:
My God, my God, why hast thou forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Why art thou so far from helping me from the words of my roaring?
Mbona umbali na wokovu wangu, maneno ya kuungua kwangu?
My God, I cry in the daytime, but thou hearest not.
Ee Mungu wangu, nalia mchana, lakini hujibu,
And in the night season, and am not silent.
na wakati wa usiku, lakini sipati raha.
But thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel.
Nawe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Our fathers trusted in thee. They trusted, and thou didst deliver them.
Baba zetu walikutumaini wewe, walikutumaini na wewe ukawaokoa.
They cried unto thee and were delivered.
Walikulilia wewe wakaokoka.
They trusted in thee and were not confounded.
Walikutumaini wasiaibike.
But I am a worm and no man,
Lakini mimi ni mdudu wala si mtu,
a reproach of man, despised of the people.
laumu ya wanadamu, mzaa wa watu.
All they that see me laugh me to scorn.
Wote wanionao hunicheka sana,
They shoot out the lip, and they shake the head, saying,
hunifyonya wakitikiza vichwa vyao, husema,
He trusted on the Lord that he would deliver him.
amtegemea Bwana na amponye,
Let him deliver him, seeing he delighteth in him.
na amwokoe sasa, maana anapendezwa naye.
But thou art he that took me out of the womb.
Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni,
Thou didst make me hope when I was upon my mother's breast.
ulinitumainisha matitini mwa mama yangu.
I was cast upon thee from the womb.
Kwako nalitupwa tangu tumboni.
Thou art my God from my mother's belly.
Toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu.
Be not far from me, for trouble is near.
Usiwe mbali nami, maana taabu ikaribu,
For there is none to help.
kwa maana hakuna msaidizi.
Many bulls have compassed me.
Mafahali wengi wamenizunguka,
Strong bulls of Bashan have beset me around.
walio hodari wa Bashani wamenisonga.
They gasp upon me with their mouth as a raving and roaring lion.
Wananifumbulia vinywa vao kama simba aparuraye na kuguruma.
I am poured out like water.
Nimemwagika kama maji,
All my bones are out of joint.
mifupa yangu yote imetenguka.
My heart is like wax. It is melted in the midst of my bowels.
Moyo wangu umekuwa kama nta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu.
My strength is dried up like a potter's.
Nguvu zangu zimekauka kama gae,
My tongue cleaveth to my jaws.
ulimi wangu waambatana na taya zangu.
And thou hast brought me unto the dust of the earth.
Unaniweka katika mavumbi ya mauti,
For dogs have compassed me.
kwa maana mbwa wamenizunguka,
The assemblies of the wicked have closed me.
Kusanyiko la waovu limenisonga,
They pierced my hands and my feet.
wamenizua mikono na miguu.
I may tell all my bones that they look and stare upon me.
Naweza kuihesabu mifupa yangu yote, wao wananitazama na kunikondolea macho.
They parted my garments among them, cast lots upon my vesture.
Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Be thou not far from me, O Lord.
Nawe Bwana usiwe mbali.
My strength, hasten thee to help me.
Ee nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia.
Deliver my soul from the sword,
Uniponye nafsi yangu na upanga,
and my darling from the power of the dogs.
mpenzi wangu na nguvu za mbwa.
Save me from the lion's mouth, for thou hast heard me from the horns of the unicorn.
Kinywani mwa simba uniokoe, naam, toka pembe za nyati umenijibu.
I will declare thy name unto my brethren.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu,
In the midst of the congregation I will praise thee. Yea,
katikati ya kusanyiko nitakusifu.
ye that fear the Lord, praise him.
Ninyi mnaomcha Bwana msifuni.
All ye seeds of Jacob, glorify him, and fear him, all ye seeds of Israel.
Enyi mlio wazao wa Yakobo, mtukuzeni, mcheni, enyi nyote mlio wazao wa Israeli.
For he has not despised, nor parted the affliction,
Maana hakulidharau tezo la mteswa, wala hakuchukizwa nalo,
neither has he hid his face from him.
wala hakumficha uso wake,
But when he cried unto him, he heard.
bali alipomlilia akamsikia.
My praise shall be of thee in the great congregation.
Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa.
I will pay my vows before them that fear him.
Nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao.
The meek shall eat and be satisfied.
Wapole watakula na kushiba,
They shall praise the Lord that seek him.
wamtafutao Bwana watamsifu.
Your heart shall live forever.
Mioyo yenu na iishi milele.
All the ends of the world shall remember and turn unto the Lord.
Miisho yote ya dunia itakumbuka, na watu watamrejea Bwana.
And all the kindreds of the nations shall worship before him. For the kingdom is of the Lord,
Jamaa zote za mataifa watamsujudia, maana ufalme una Bwana,
and he is the governor among the nations.
naye ndiye atawalaye mataifa.
All they that be fat upon earth shall eat and worship.
Wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu.
All they that go down to the dust shall bow before him.
Umwinamia wote washukao mavumbini,
And none can keep alive his own soul.
naam, yeye asiyeweza kujiuisha nafsi yake.
A seed shall serve him. It shall be accounted to the Lord for a generation.
Wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja.
They shall come and shall declare his righteousness unto a people,
Watakuja nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake,
and that shall be born, that he has done this.
ya kwamba ndiye aliyefanya.
May the Lord add his blessings to the reading of his word.
Bwana na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake.
I Want to take for this occasion this morning 5 words.
Nataka kuchukua wakati wa asubuhi ya leo maneno matano.
And around those 5 words try to express what's on my heart to you worshipers this morning.
Na kwa maneno hayo nijaribu kueleza yaliyo moyoni mwangu kwa ninyi waabuduo asubuhi ya leo.
I want these 5 words: living, dying, buried, rising, coming.
Nayataka haya maneno matano: kuishi, kufa, kuzikwa, kufufuka, kuja.
And I think the poet well expressed it in the song of what I want to say when he wrote this song.
Nafikiri yule mshairi alieleza vyema katika wimbo yale ningetaka kusema alipoandika huu wimbo.
Living, he loved me. Dying, he saved me.
Maishani alinipenda, kufani akaniokoa.
Buried, he carried my sins far away.
Alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
Rising, he justified freely forever.
Alipofufuka akanihesabia haki bure milele.
Someday he's coming. Oh, glorious day.
Yuaja siku moja, lo, siku tukufu.
There never was a life ever lived like his.
Hamna maisha yaliyoishiwa kama yake,
Because he was the God manifested in the flesh when he was born.
kwa sababu alikuwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili alipozaliwa.
He was the expression of what God the Father is.
Yeye alikuwa onyesho la kile alicho Mungu Baba,
And God the Father being love,
na Mungu Baba akiwa upendo,
then Jesus was the full expression of love.
basi Yesu alikuwa maonyesho yote ya upendo.
He was loved from the very first time that his little baby hand stroked the pretty cheeks of his mother.
Yeye alikuwa upendo tangu mara ya kwanza ambapo mikono yake midogo ya kitoto ilipozipapaza zile shavu nzuri za mamaye.
He was love.
Yeye alikuwa upendo.
And I think today that that's where many is failing to recognize that he was love.
Nami nafikiri leo ya kwamba hapo ndipo wengi wanakosea kutambua ya kwamba yeye alikuwa upendo.
God is love. And they that love are born of God.
Mungu ni upendo, na hao wapendao wamezaliwa na Mungu.
God so loved the world, that is the unlovable,
Mungu aliupenda ulimwengu, hiyo ni kusema usiopendeka,
that he gave his only begotten Son,
hata akamtoa mwanaye pekee,
that whosoever believeth in him shall not perish, but would have everlasting life.
ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
He expressed his love when he was here on earth in so many different ways,
Yeye alionyesha upendo wake alipokuwa hapa duniani katika njia nyingi tofauti,
till it is undisputable that he was the most loving creature that ever lived.
hata haiwezi kubishwa ya kwamba yeye alikuwa kiumbe mwenye upendo sana aliyepata kuishi.
And I think in his life here he was expressing God.
Nami nafikiri katika maisha yake hapa Yeye alikuwa akimwonyesha Mungu.
And the only way that God can be expressed to the people is through love.
Na njia ya pekee Mungu anayeweza kuonyeshwa kwa watu ni kwa upendo.
And well did he do this when he caught one of the most vilest women that there was of his days, perhaps.
Na alifanya hili vizuri alipomshika labda mmoja wa wanawake waovu sana waliokuweko katika siku zake.
They found her just guilty and no way out.
Wao walimpata na hatia na hapakuweko njia ya kuepukia.
When she was found in adultery,
Aliposhikwa katika uzinzi,
and they drug her up before him and said, "What do you say do for her?"
na wakamkokota mbele zake na kusema, wasema tumfanyieni?
And when he turned to her and said, "I don't condemn thee, go and sin no more."
Na yeye alipomgeukia akasema, sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Instead of being throwing her out to the streets
Badala ya kumtupa nje barabarani,
to be drug out like a bunch of wolves over her to stone her and take her life,
akokotwe kama kundi la mbwa mwitu juu yake, kumpiga mawe na kutoa uhai wake.
his tender, kind, loving heart stooped way down into the sin that she was in.
Moyo wake mpole wenye huruma na upendo uliinama chini katika hiyo dhambi aliyokuwemo.
Said, "I don't condemn thee. Just go and don't sin no more."
Kasema, mimi sikuhukumu, nenda zako tu na usitende dhambi tena.
And when he was on his way down to the grave of Lazarus,
Na alipokuwa akishuka kwenda kaburini mwa Lazaro,
I think there's another great time that he expressed what God is to the human beings.
nafikiri huo ulikuwa wakati mwingine mkuu alipoonyesha jinsi Mungu alivyo kwa wanadamu.
Not only is he a God that can forgive the lowest sin that can be committed and take the guilty and make them guiltless by his pardoning love.
Yeye si Mungu tu anayeweza kusamehe dhambi iliyo mbaya sana inayoweza kutendwa na kuchukua hatia na kuwafanya wasio na hatia kwa upendo wake unaosamehe.
But after death has laid us in silence, he's still concerned about us.
Mbali baada ya mauti kutunyamazisha, yeye angali anatushughulikia.
I think he well expressed that on the road down with Martha and Mary.
Nafikiri alionyesha haya vizuri alipokuwa njiani pamoja na Maritha na Mariamu.
When he come to the house where death had shut out the life of a lovely person,
Alipofika kwenye nyumba ambamo mauti yaliisha kukomesha uhai wa mtu mpendwa,
and on his road down to the grave, yet being God knowed that he would raise him from the dead.
na alipokuwa njiani kuelekea kaburini, ingawaje akiwa Mungu alijua ya kwamba angemfufua kutoka kwa wafu,
Know that it had been told him that in his very words lay the power to raise him from the grave.
alijua ya kwamba alikwisha kuambiwa ya kwamba katika neno lake mlikuweko uwezo kumfufua toka kaburini.
Yet when he seen Martha and Mary and those who loved Lazarus crying,
Hata hivyo, Alipowaona Maritha na Mariamu na wale waliompenda Lazaro akilia,
the Bible said he wept.
Biblia ilisema yeye alilia.
What was it? His great loving heart.
Ni nini? Moyo wake mkuu wenye upendo.
When he seen that man and his friends were in trouble, he was troubled with them.
Alipoona ya kwamba watu na rafiki zake walikuwa wanahangaika, yeye alihangaika pamoja nao.
I'm so glad to know that he can be found amongst the brokenhearted.
Nina furaha sana kujua ya kwamba yeye anaweza kupatikana miongoni mwa waliovunjika mioyo.
In our sorrows, he's not one that would leave us.
Na katika huzuni zetu, yeye si anayeweza kutuacha.
He stands by us when all has failed and the last hopes of earthly reaching has come to its end.
Yeye husimama pamoja nasi wakati yote yameshindwa na matumaini ya mwisho ya kidunia yafikiapo mwisho.
He's still God and loves us.
Yeye yungali Mungu, hutupenda.
He was the expression of God.
Yeye alikuwa uonyesho wa Mungu.
Oh, how I believe that he longs for his people to be so anointed with his Spirit
Na lo, jinsi ninavyoamini ya kwamba yeye ana shauku kwa watu wake kuwa na upako sana wa Roho Mtakatifu,
that we could go to each other in trials and in troubles
hata tungeweza kuendeana sisi kwa sisi katika majaribu na shida
and give the expression of his sympathy
na kuonyesha huruma zake
as it pours from our hearts that's been born of his Spirit,
zikitoka mioyoni mwetu iliyozaliwa na Roho wake,
to reflect in the church the love of the living God.
kuonyesha kanisani upendo wa Mungu aishiye.
That well expressed what he said, or the poet said,
Haya yameelezwa vizuri na yale yule aliyesema ama yule mshairi alivyosema,
living, he loved me.
maishani alinipenda,
He showed what he did to the whole human race, the way God represented himself in Jesus Christ.
naye akaonyesha yale aliyowatendea binadamu wote, jinsi Mungu alivyojiwakilisha katika Yesu Kristo.
He expressed his opinion to the human race
Yeye alitoa maoni yake kwa jamaa ya binadamu
to forgive and to love those who were unlovable.
kusamehe na kuwapenda wale wasiopendeka.
And I wonder on this Easter morning how short we fall of that.
Nami nashangaa katika asubuhi hii ya Pasaka jinsi tumepungukiwa na hayo.
We can love those who love us, but he loved those who did not love him.
Tungewapenda hawa watupendao, bali yeye aliwapenda hawa wasiompenda.
He was the greatest representation of love that ever hit the earth.
Yeye alikuwa ndiye mkuu sana uwakilisho wa kwanza wa upendo uliowahi kuja ulimwenguni,
And was despised of those who lived on the earth to whom he loved.
naye alidhihakiwa na wale walioishi duniani ambao aliwapenda.
No man Could ever love like him, and no man was ever hated like him.
Hamna mtu angaliweza kupenda kama yeye, na hamna mtu aliyepata kuchukiwa kama yeye.
They hated him and despised him and rejected him.
Wao walimchukia na kumdhihaki na kumkataa,
But it did not stop his love.
bali haikukomesha upendo wake.
The last when he was hanging on the cross,
Walimchekelea alipokuwa amening'inia msalabani.
after that life that he had lived had been done nothing but good things,
Baada ya maisha hayo aliyokuwa ameishi, kutotenda neno ila mambo mazuri,
forgiving the guilty, healing the sick, and just things that were good.
akisamehe wenye hatia, akiwaponya wagonjwa na mambo tu yaliyokuwa mema.
When he was last breath on the cross
Alipokuwa kupumua kwa mwisho msalabani,
with the vulgar mocking spit of them who stood by hanging from his sacred face,
pamoja na kuzungukwa zungukwa mate aliyotemewa ya kumdhihaki ya wale waliosimama karibu, akining'inia na kutoka kwa uso wake mtakatifu.
he cried with a heart full of love, Father, forgive them,
Amen.
for they know not what they do.
Yeye alilia na moyo uliojaa upendo, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendayo.
He could understand. Being God, he understands.
Yeye angefahamu. Akiwa Mungu, yeye anafahamu.
That's why he can love us when we're unlovable, because he's God and he understands.
Amen.
Hiyo ndiyo sababu yeye anatupenda tukiwa tusiopendeka, kwa sababu yeye ni Mungu naye anafahamu.
Living, he loved me.
Maishani alinipenda.
Never a life lived like it because it was wrapped in love.
Hamna maisha yaliyoishiwa kama hayo, kwa sababu yalikuwa yamefunikwa katika upendo.
Dying, he saved me.
Kifoni akaniokoa.
A death. When in the Garden of Eden, God, Jehovah, required the penalty of sin is death.
Mauti. Walipokuwa katika bustani ya Edeni, Mungu Yehova aliyahitaji adhabu ya dhambi ni mauti,
And there could be no alterations.
na hakungekuweko ubadilisho.
It could not be any other way taken care of because God is supreme
Haingalishughulikiwa kwa njia nyingine yoyote, kwa maana Mungu ni mkuu,
and He is infinite and the judge of all heavens and earth.
naye hana kikomo, na hakimu wa mbingu zote na nchi.
The penalty of sin is death. And there was no one who could pay this penalty for another.
Adhabu ya dhambi ni mauti, na hamna mtu angaliweza kulipia mwingine adhabu hii,
For every man, though he might die for another man, but he was guilty to begin with.
kwa maana kila mtu, ingawa huenda akafa kwa ajili ya mtu mwingine, bali kwanza alikuwa mwenye hatia.
There was none of us that could help the other, because we were all guilty.
Hapakuwepo mmoja wetu ambaye angalimsaidia mwingine, kwa maana sote tulikuwa wenye hatia.
We are born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies.
Tulizaliwa dhambini, tukaumbwa katika uovu, Tukaja ulimwenguni tukinena uongo,
And there was not a ray of hope nowhere.
na hapakuwepo tumaini hata kidogo popote.
We were condemned to death by God.
Tulikuwa tumehukumiwa kifo na Mungu,
And every creature that ever moved on the earth was under this condemnation.
na kile kiumbe kilichopata kutembea duniani kilikuwa chini ya hukumu hii.
There could be righteous man rise and do great things, but he was a sinner to begin with.
Watu wenye haki wangeinuka na kufanya mambo makuu, bali kwanza ni mwenye dhambi.
There was only one way for it to be paid. That was the death of God Himself.
Kulikuweko njia moja tu ya kulipia, na hiyo ilikuwa mauti ya Mungu mwenyewe.
So God, being a spirit, could not die.
Kwa hivyo Mungu akiwa roho hangalikufa,
But He came down in a body of flesh and expressed Himself in a life of love
bali alishuka katika mwili wa nyama na kujionyesha mwenyewe katika maisha ya upendo,
to take all that goodness that He was and give it willingly as a supreme sacrifice,
kutwaa wema huo wote ambao alikuwa na kuutoa kwa hiari yake kama dhabihu iliyo kuu sana,
that He might take the guilt of the guilty.
apate kuchukua hatia ya wenye hatia.
All of us being sinners, and not a way in the world for us to ever be saved.
Sote tukiwa wenye dhambi, na hapakuwepo njia ulimwenguni kwetu kuokolewa kamwe.
He came not only to be seen on earth, but He came to die as a sacrifice.
Yeye alikuja si kuonekana tu duniani, bali alikuja apate kufa kama dhabihu.
Abel expressed it when he offered unto God a more excellent sacrifice than Cain.
Abili alionyesha hilo alipomtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini,
When he brought the little lamb with a piece of grapevine wrapped around its neck to a rock.
alipomleta maskini mwanakondoo yule mwambani, huku amefungwa shingoni kwa kipande cha mzabibu.
There laid the little fellow up on the rock, pulled its little chin back,
Hapo alilala yule mnyama maskini juu ya mwamba, akavuta nyuma kidevu chake kidogo,
and with a rock pounded its little throat.
na kwa jiwe akatwanga koo lake ndogo,
And it bleeding and dying and the blood squirting out.
huku akilia na kufa, damu ikimdondoka.
This little white locks become bathed with blood.
Kipande hiki kidogo cha jiwe kikaloa damu.
Abel expressed Calvary there
Abili alionyesha Kalvari hapa,
when the Lamb of God, slain from the foundation of the world, came to take the place of guilty sinners
wakati mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuweka msingi ya ulimwengu alipokuja kupachukua mahali pa wenye dhambi walio na hatia,
and was mashed and bruised and scoffed and made fun of
naye akapondwa pondwa na kujeruhiwa na kuchekelewa na kudhihakiwa
and died a death that no creature could die except God Himself.
na kufa kifo ambacho hamna kiumbe kingaliweza kufa ila Mungu mwenyewe.
And His bloody locks hanging from His shoulders, dripping to the ground.
Na nywele zake zilizolowa damu zikining'inia mabegani mwake ikitiririka ardhini,
Express what a horrible thing that sin is.
Ilionyesha jinsi dhambi ilivyo jambo la kuogofya.
When he had to die to redeem man from a life of sin.
Ilipombidi kufa apate kumkomboa mwanadamu toka kwa maisha ya dhambi.
Nothing could die like that.
Hakuna kitu kingaliweza kufa hivyo.
Nothing could stand that death.
Hakuna kitu kingali stahimili hayo mauti.
It said that when they pierced his side, that there came forth blood and water.
Inasema kuwa walipomchoma ubavuni kulitoka damu na maji.
It's been some time ago I was speaking to someone about this,
Hivi majuzi nilikuwa nikimzungumzia mtu fulani juu ya haya,
and it was a scientist that said there is only one way that that could have happened.
na alikuwa mwanasayansi aliyesema muna njia moja ambayo haya yangalitendeka,
And it was not because of the Roman spear that he died.
na haikuwa kwa sababu ya mkuki wa Kirumi ili afe,
And neither was it the loss of blood that he died, because there was still blood in his body.
wala haikuwa kwa kupoteza damu ili afe, kwa maana kulikuwa kungali damu mwilini mwake.
What he died of was not because of the Roman spear or the nails that was drove in his hand,
Kilichomuua haikuwa kwa sababu ya mkuki wa Kirumi ama misumari iliyopigiliwa mikononi mwake
or the thorny crown they placed on his head,
ama taji ya miiba walioiweka kichwani mwake,
but because he died of grief,
bali kwa sababu yeye aliuawa na huzuni,
because he came to his own, and his own received him not.
kwa maana alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea.
He died of a broken heart
Alikufa kwa kuvunjika moyo,
when he knew the very creatures of time that he had died to redeem had spit in his face, and he was rejected of man.
wakati yeye alijua ya kwamba wale viumbe wa wakati ambao angekufa apate kuwakomboa walishamtemea mate usoni mwake, naye alikataliwa na wanadamu.
David, 800 years before it happened, cried the very voice that he cried at Calvary.
Daudi miaka 800 kabla haijatendeka alilia kwa sauti ile ile yeye aliyolia kwayo kule Kalvari.
My God, why hast thou forsaken me?
Mungu wangu, mbona umeniacha?
What a terrible thing that sin does. It separates man from God.
Ni jambo mbaya jinsi gani dhambi ifanyalo, inatenganisha mwanadamu na Mungu.
He was a sin offering that had to be offered for our sins.
Naye alikuwa toleo la dhambi lililopaswa kutolewa kwa ajili ya dhambi zetu,
And he was separated from the presence of God. Sin had separated him.
naye alitengwa na uwepo wa Mungu. Dhambi ilimtenganisha yeye.
God placed our sins upon him, and he was separated from God.
Mungu aliweka dhambi zetu juu yake, naye akatenganishwa na Mungu.
And that's why he cried, why hast thou forsaken me?
Na hiyo ndiyo sababu yeye alilia, mbona umeniacha?
And because he was forsaken and had taken this place
Na kwa sababu alikuwa amekwisha achwa na alikuwa amechukua mahali hapa
and seen his people that he would come to be their Savior and to offer them life, they had rejected him.
na kuona watu wake ambao alikuwa amekuja kuwa mwokozi wao na kuwapa uzima, wao walikuwa wamemkataa.
And it grieved him so till he was so broken-hearted until the blood and water, the chemicals of his body separated.
Nayo ilimtia huzuni sana hivi kwamba Yeye alivunjika moyo sana hata damu na maji na madawa ya mwili wake vilitengana.
Man will never know what that was.
Binadamu hatajua kamwe hiyo ilikuwa nini.
That's the reason there could be no one else could ever die like that.
Hiyo ndiyo sababu hamna mtu mwingine yeyote angalikufa hivyo.
I don't care how much that you could be tormented,
Sijali ungaliteswa vipi,
how that they might put your feet in stocks, or saw you by inches, or burn you by inches.
sijali wangalitia miguu yako kwenye makatale au kukukata kwenye msumeno inchi kwa inchi au kuchoma moto inchi kwa inchi,
You could not die that death, because your makeup's not like that.
haungalikufa kifo hicho kwa sababu muundo wako hauko hivyo.
He had to be God.
Ilimpasa kuwa Mungu,
He had to be more than man, and to think that God died.
ilimpasa kuwa zaidi ya mwanadamu katika njia ya Mungu aliyokufa.
He died of a broken heart with such grief for the world
Yeye alikufa kwa kuvunjika moyo na huzuni nyingi sana juu ya ulimwengu,
until a chemical reaction taken place in his body that could not take place in you.
hata vituko vya madawa vikatukia mwilini mwake ambavyo havingetukia kwako.
You cannot suffer like that.
Wewe huwezi kuteseka hivi,
There's no way for you to have that kind of a grief. So there's only one could do it, and he did it.
hamna njia kwako kupata huzuni ya aina hiyo. Kwa hivyo kuna mmoja tu angaliweza kufanya hivyo, na alifanya.
There hanging, that precious life that knows nothing but love and doing good,
Ukining'inia pale ule uzima wa dhamani ambao haukujua chochote mbali upendo na kutenda mema,
hung there between the heavens and earth,
ukining'inia pale kati ya mbingu na nchi,
lifted up there, stripped naked, embarrassed.
aliinuliwa juu pale, alivuliwa nguo, alitayarishwa.
Think how you'd be stripped naked.
Wazia jinsi ungekuwa huko umevuliwa nguo,
You wouldn't know embarrassment to what God would.
haungalitayarika jinsi Mungu alivyotayarika.
Hanging there, I know the crucifix has a little thing like they had something around him, but they never did that.
Akining'inia pale, najua ile sanamu ya kuangikwa msalabani ina kitu kidogo, wao wamemzungushia kitu fulani, bali hawakufanya hivyo kamwe.
That's just put on the cross, or the artist put it there.
Hicho kimewekwa mle kwa sababu mchoraji alikiweka mle.
They stripped his clothes from him. He had on a robe, and they tore off of him and gambled for it.
Walimvua nguo zake, alikuwa amevalia joo, nao wakamvua hilo na kulipigia kura.
He was embarrassed to the utmost.
Yeye alitayarishwa vilivyo.
Yet being God had to stand and sinners spit on his face.
Hata hivyo, akiwa Mungu alimpaza kusimama na wenye dhambi kumtemea mate usoni mwake.
Yet being the very depths of modesty, had to die before the public stripped naked.
Hata hivyo, akiwa kilindi cha rehema, ilimpasa kufa mbele ya umma uchi wa mnyama.
Such a effect it took upon him till it separated the water and the blood.
Alikuwa na matokeo mabaya sana, hata yakatenganisha maji na damu.
No wonder I think the poet well expressed it when he said,
Si ajabu nafikiri mshairi aliyaonyesha aliposema,
mid-rendering rocks and darkening skies, my Savior bowed his head and died.
huku miamba ikipasuka na mbingu zikiwa giza, Mwokozi wangu alinamisha kichwa chake na akafa.
But the opening veil revealed the way to heaven's joys and endless day.
Bali pasia iliyofunguka ilifunua njia ya kuingia kwenye raha za mbinguni na siku isiyo na mwisho.
Sure, he had to do it.
Bila shaka Ilimpasa kufanya hivyo.
The veil hung between man and God.
Hiyo pasia ilining'inia kati ya wanadamu na Mungu.
And that opening veil revealed the way to heaven's joys and endless day.
Na hiyo pasia iliyofunguliwa ilifunua njia ya raha za mbinguni na siku isiyo na mwisho.
Calvary means something. It means more than we can express. Sure.
Kalvari inamaanisha kitu fulani, inamaanisha zaidi ya yale tungaliweza kutamka. Bila shaka.
Living, He loved me. Dying, He saved me.
Maishani alinipenda, kifoni akaniokoa.
Buried, He carried my sins far away.
Alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
It's been condemned now. Sin has no more hope.
Imehukumiwa sasa, dhambi haina nguvu tena.
When He screamed at the cross, "It's finished!
Alipolia msalabani kwa sauti kuu, imekwisha.
Sin died!
Dhambi ikafa.
That's dead.
Sasa imekufa,
It's done with. It's powerless. It's lifeless."
imemalizwa, haina nguvu, haina uhai.
Think of it, people.
Wazieni hayo enyi watu.
That sin, the enemy to human beings, is dead and lifeless. It has no more effect. It can't.
Hiyo dhambi ya adui wa binadamu amekufa na haina uhai, haina nguvu tena, haiwezi kuwa nayo.
One of the sun shut off its vision. The stars would not shine. The earth turned black. It's all being redeemed.
Jua lilipokoma kuangaza, nyota hazingalitoa nuru, nchi ikawa nyeusi, yote ilikuwa ikikombolewa.
Now it's dead. It's buried. It's lifeless. It has no more life in it than it must be buried.
Sasa imekufa, imezikwa, haina uhai, haina uhai ndani yake tena, basi haina budi kuzikwa.
What was buried?
Ni nini kilichozikwa?
The body of God was buried, for it was a sin offering.
Mwili wa Mungu ulizikwa, kwa maana ulikuwa toleo la dhambi.
It was a burnt lamb. It was burned up by the fires of iniquity.
Ulikuwa mwanakondoo aliyeteketezwa, uliteketezwa na mioto ya uovu.
That sinless lamb that knew no sin, that God who knew no wrong.
Huyo mwanakondoo asiyejua dhambi yoyote, yule Mungu asiyejua makosa yoyote,
His life had been given, and there hung the sin offering.
uhai wake ulikuwa umetolewa, kisha hapo likining'inia toleo la dhambi.
Buried, He carried my sins far away.
Alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
He must be buried.
Ni lazima azikwe.
The body, the sin offering must be buried.
Ule mwili, lile toleo la dhambi halina budi kuzikwa.
That's why many after a while will walk one by one to this pool to be baptized in the name of Jesus Christ.
Hiyo ndiyo sababu wengi baada ya kitambo kidogo watakuja moja kwa moja kwenye kidimbwi hiki kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Why?
Kwa nini?
Something has took place.
Jambo fulani limetendeka.
That spirit that came out of that body when he screamed, "It's finished," has condemned sin in our bodies.
Hiyo roho iliyotoka kwenye mwili huo wakati alipolia kwa sauti kuu, imekwisha, imeihukumu dhambi milini mwetu.
And we must bury it to be remembered no more.
Nasi hatuna budi kuizika isikumbukwe tena.
I'm so glad that it is, when anything's buried, it's hid. It's out of sight.
Nina furaha sana kwamba ndivyo ilivyo wakati chochote kimezikwa, kimefichwa, hakionekani.
And buried, he carried my sins far away.
Na alipozikwa aliondolea mbali dhambi zangu.
God can see our sins no more, for they are buried.
Mungu hawezi tena kuona dhambi zetu kwa maana zimezikwa.
They're buried where? In the sea of forgetfulness.
Zimezikwa wapi? Katika bahari ya usahaulifu.
Think of a sea of forgetfulness.
Waza kuhusu bahari ya usahaulifu.
God cannot remember them no more because they are both dead and buried.
Mungu hawezi kuzikumbuka tena kwa sababu zimekufa na kuzikwa pia.
It cannot be remembered no more.
Ziwezi kukumbukwa tena.
They're out of God's memory.
Mungu amezisahau.
He was also in this burying, he represented in the Old Testament.
Pia yeye alikuwa katika huku kuzikwa, aliwakilisha Agano la Kale.
They had a sin offering at the cleansing of the sanctuary.
Wao walikuwa na mbili, walikuwa na toleo la dhambi katika kutakaswa kwa madhabahu.
And that sin offering was that they taken two goats.
Na hilo toleo la dhambi lilikuwa kwamba wao walichukua mbuzi wawili,
And one goat was killed.
na mbuzi mmoja aliuawa,
And the other goat had the sins that was placed upon the dead goat put upon the live goat.
na huyo mbuzi mwingine, ile dhambi iliyowekwa juu ya yule mbuzi aliyekufa iliwekwa juu ya mbuzi aliye hai.
Remember, Jesus was a sheep.
Amen.
He was a lamb.
Kumbuka, Yesu alikuwa kondoo, alikuwa mwana kondoo,
But in this case, he became a goat.
bali katika hali hii yeye akawa mbuzi.
He was righteousness because he was God, the sheep.
Alikuwa mwenye haki kwa sababu alikuwa Mungu, yule kondoo,
But he became a goat, sin, that he might be the sin offering for me and you.
bali akawa mbuzi, dhambi, apate kuwa toleo la dhambi kwa ajili yangu na yako.
From a sheep to a goat.
Kutoka kondoo hadi mbuzi.
And Jesus was represented in both the animals, both goats.
Naye Yesu aliwakilishwa katika wanyama wote wawili, mbuzi wote wawili.
For one, he died. He died for the atonement.
Kwa maana mmoja alikufa, alikufa kwa ajili ya upatanisho.
The second, the sins from the atonement was put on the scapegoat.
Wa pili, zile dhambi kutoka kwa upatanisho ziliwekwa juu ya mbuzi wa Azazeli.
And the scapegoat took the sins of the people and went far into the wilderness to bear the sins of the people.
Naye Azazeli akachukua dhambi za watu na akaenda mbali jangwani kuchukua dhambi za watu.
What was it? It was the death and the burial of our Lord Jesus.
Ilikuwa nini? Ilikuwa kifo na kuzikwa kwa Bwana wetu Yesu.
Dying, living, he loved me. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away.
Kifoni, maishani alinipenda, kifoni akaniokoa, alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
He took the sins of the people upon himself and carried them plumb down into the lowest of Hades.
Yeye alichukua dhambi za watu na kuzipeleka hadi kuzimu iliyo chini sana.
He was a sin offering.
Yeye alikuwa toleo la dhambi.
He had the sins of the people. He died for them.
Alikuwa na dhambi za watu, alikufa kwa ajili yao.
And also the sins was placed upon him, and he took our sins far away.
Pia dhambi ziliweka juu yake na akaziondolea mbali dhambi zetu,
So far that God can never see him no more.
mbali sana hata Mungu hangaliziona tena.
Think of it. Oh, the church could scream, Hallelujah for such a Savior.
Wazia hilo, lo, kanisa lingeweza kupaza sauti haleluya kwa Mwokozi kama huyo.
Not only is our sins forgiven, but they are buried in the sea of forgetfulness to be remembered no more.
Dhambi zetu hazijasamehewa tu, bali zimezikwa katika bahari ya usahaulifu, zisikumbukwe tena.
Buried, He carried our sins far away.
Alipozikwa akasiondolea mbali dhambi zetu.
No more can they be remembered, for they are gone.
Haziwezi kukumbukwa tena, kwa maana zimeondolewa.
They're out of the eyes of God.
Zimeondolewa machoni pa Mungu.
They are paralyzed. They're divorced. They're put away. God don't remember them no more.
Zimepoozwa, zimetalikiwa, zimetupwa mbali. Mungu hazikumbuki tena.
What the church ought to rejoice this morning to know that our sins will no more be remembered.
Nini? Kanisa linapaswa kufurahi asubuhi ya leo kujua ya kwamba dhambi zetu hazitakumbukwa tena.
They are put in the sea of forgetfulness, into the grave of beyond any resurrection.
Zimewekwa katika bahari ya usahaulifu, ndani ya kaburi ambamo haziwezi kufufuliwa tena.
And they are dead forever and forgotten about. They are if they had never happened.
Zimekufa milele na kusahauliwa, ni kama kwamba hazikutendwa kamwe.
Dying, He saved me, but buried, He carried my sins far away.
Kifoni akaniokoa, lakini alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
He carried them so far till they went into the sea of forgetfulness.
Alizichukua mbali sana hata zikaingia katika bahari ya usahaulifu.
Oh, we know that those things are most surely believed among us, and they're most surely the truth.
Mlo, tunajua ya kwamba mambo hayo yanaaminiwa bila shaka kati yetu, na bila shaka ni kweli.
They're God's truth.
Ni kweli ya Mungu.
All those great things were beyond human expressions.
Hayo mambo yote makuu yangekuwa zaidi ya kuelezwa na mwanadamu.
We could never express our gratitude for such things.
Hatungeweza kamwe kueleza shukrani zetu kwa mambo kama haya.
But oh, that Easter, rising He justified. Freely forever.
Bali lo, hiyo Pasaka, alipofufuka akanihesabia haki bure milele.
Living, He loved me. Dying, He saved me. Buried, He carried my sins far away.
Maishani alinipenda, kifoni akaniokoa, alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
That was all right. But rising, He justified.
Hiyo ilikuwa sawa, lakini alipofufuka akanihesabia haki.
What was that raising up? It was God's receipt that the bill's been paid.
Huko kufufuka kulikuwa nini? Kulikuwa risiti ya Mungu ya kwamba deni imelipwa.
Rising, He justified. Freely forever.
Alipokufa akanihesabia haki bure milele.
Oh, what a Savior. Rising.
Lo, ni Mwokozi jinsi gani aliyefufuka!
What had God done? A man can suffer. A man can die. A man can be buried.
Mungu alikuwa amefanyaje? Mtu anaweza kuteseka, mtu anaweza akafa, mtu anaweza akazikwa,
But Easter was the greatest of them all, for it was God's endorsement.
bali Pasaka ndiyo iliyokuwa kubwa zaidi ya zote, kwa maana ilikuwa kibali cha Mungu.
My laws has been met. My requirements has been met. That's Him.
Sheria zangu zimetimizwa, Masharti yangu yametimizwa naye.
Rose him up from the dead.
Yeye alimfufua kutoka kwa wafu.
Rising, he justified.
Amen.
Freely forever.
Hallelujah.
Alipofufuka alinihesabia haki bure milele.
Amen.
Blessed be his holy name.
Hallelujah.
Jina lake takatifu libarikiwe.
No wonder it brings emotions.
Si ajabu inasababisha mwamsho.
No wonder the human heart cannot contain it.
Praise the Lord.
Si ajabu moyo wa mwanadamu hauwezi kuitoshea.
Oh, with our conquering faith, we can stand yonder and say we're justified forever freely.
Praise God.
Lo, kwa imani yetu ya ushindi tunaweza kusimama kule ng'ambo na kusema sisi tumehesabiwa haki bure,
Hallelujah.
Because he died and was buried, and God raised him up again on Easter morning.
Amen. Yes.
kwa sababu alikufa na akazikwa na Mungu akamfufua tena asubuhi ya Pasaka.
Then God showed that it was accepted. All the things that he did,
Kisha Mungu alionyesha kwamba ilikuwa imekubalika mambo yote aliyofanya.
everything's freely paid. You can go free now.
Kila kitu kiliisha kulipiwa bure. Unaweza kuwa huru sasa.
Rising, he justified. Really forever.
Alipofufuka akanihesabia haki bure milele.
Hallelujah.
Oh, no one could never know, can never think of that great day when he rose up.
Amen.
Lo, hamna mtu anayeweza kujua, anayeweza kuwazia ile siku kuu yeye alipofufuka.
And the angels saw it.
Hallelujah.
In the heavens of heavens, the angels sang the praises of God
Na malaika waliona katika mbingu za mbingu, hao malaika waliimba sifa za Mungu
and rejoiced while the Old Testament saints in paradise shouted hallelujah.
Hallelujah.
na wakafurahia, huku wale watakatifu wa Agano la Kale walipofufuka peponi. Haleluya!
Hallelujah.
Rising, he justified.
Praise.
Alipofufuka akahesabia haki.
The heavens shook, the earth shook, paradise shook, and hell shook.
Mbingu zikatetemeka, nchi ikatetemeka, peponi kukatetemeka na kuzimu kukatetemeka.
When that great voice come forth, up from the grave he arose.
Glory.
Aliposikia sauti kubwa, yeye akafufuka toka kaburini.
Hallelujah.
Rising, he justified. Freely forever.
Hallelujah.
Oh my.
Alipofufuka akanihesabia haki bure milele. Lo, jamani!
Then the saints that died in him can sing this.
Oh,
When we look at that amazing grace yonder, what he did.
Basi watakatifu wanaokufa katika yeye wanaweza kuimba huu, tunapotazama neema ya ajabu huku aliyotenda.
See, God sealed the endorsement.
Hallelujah.
Mnaona, Mungu alitia muhuri kibali chake.
A little while and the world will see me no more, yet you'll see me, for I'll raise from the dead and be with you, even in you, to the end of the world.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, kwa maana nitafufuka katika wafu, nikae pamoja nanyi hata ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari.
As a confirmation and a verification that what God said is true and what I say is true.
Hallelujah.
Jesus said,
Kama uthibitisho na hakikisho ya kwamba yale aliyosema Mungu ni kweli na yale nisemayo ni kweli. Yesu akasema,
I'll come in the form of the Holy Spirit. I will make my abode with you and live with you forever.
nitakuja katika mfano wa Roho Mtakatifu, nitafanya maskani yangu pamoja nanyi na kuishi pamoja nanyi milele.
Amen.
Then the saints who has that resurrection hope in their heart can sing this song.
Basi watakatifu walio na tumaini hilo la ufufuo mioyoni mwao wanaweza kuimba huu
Glory to God.
On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise,
katika Katika hiyo asubuhi yenye nuru na isiyo na mawingu, wakati wao waliokufa katika Kristo watakapofufuka
and the glory of his resurrection share,
na kushiriki utukufu wa ufufuo wake,
when his chosen ones shall gather to their home beyond the sky,
wakati hao wateule wake watakapokusanyika makwao ng'ambo mbinguni,
with the perfect assurance, with the seal of God, with the written receipt from God himself,
Hallelujah.
wakiwa na hakikisho kamilifu, wakiwa na muhuri wa Mungu, wakiwa na risiti iliyoandikwa na Mungu mwenyewe,
when the roll is called up yonder, I'll be there.
Amen.
majina yaitwapo kule ng'ambo nitakuweka.
Oh, what a Savior.
Hallelujah to the Lamb of God. Amen.
Oh, no wonder they said,
Lo, kaja na akasema kutoka kwa yeye aliyesema,
living, he loved me. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away.
maishani alinipenda, kifoni akaniokoa, alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
Oh, rising, he justified freely forever.
Lo, alipofufuka akanihesabia haki bure milele.
Sins are pardoned.
Dhambi zimesamehewa.
All these sacrifices could have been mythical. All these sacrifices could have failed.
Dhabihu hizi zote zingalikuwa hadithi, dhabihu hizi zote zingalishindwa.
But on Easter morning when he rose up, God proved that he accepted it.
Amen.
Bali katika asubuhi ya Pasaka alipofufuka, Mungu alithibitisha kwamba yeye aliikubali.
Wonder it brings the human heart to a hallelujah.
Si ajabu inaletea moyo wangu haleluya.
No wonder it makes man stand in the face of death.
Amen.
Si ajabu imenifanya kusimama mauti yanaponikabili.
Makes the people call those things which were not as though they were.
Wafanya watu waite yale mambo yasiyokuweko kama kwamba yako.
Because why? Rising, he justified.
Kwa nini? Alipofufuka alinihesabia haki.
How do you know he's raised? Because he's risen in our hearts.
Unajua ya kwamba amefufuka, kwa maana amefufuka mioyoni mwetu.
Amen.
Justified. Freely forever.
Akatuhesabia haki bure milele.
40 days later, when he was standing talking to his children, gravitation began to lose its hold.
Amen.
Miaka 40 baadaye alipokuwa amesimama akizungumzia watoto wake, nguvu za uvutano zikaanza kulegea.
The work was finished.
Kazi ilikuwa imemalizika,
The penalty was paid. He had the receipt in his hand. It was God's receipt.
deni ilikuwa imelipiwa. Alikuwa na risiti mkononi mwake, ilikuwa risiti ya Mungu.
He had the children, the church, the believers. All sin was conquered. The path was made clear.
Alikuwa amepata watoto, kanisa, waamini. Dhambi yote ilikuwa imeshindwa, njia ilifanywa wazi.
He couldn't stay on earth no more.
Yeye angekaa duniani tena.
What holds us here? Gravitation.
Nini kinachotushikilia hapa? Nguvu za uvutano.
Gravitation began to break. It lost its grips. Why? It's all over then.
Uvutano ukaanza kuvunjika, ukapoteza nguvu zake. Kwa nini? Ilikuwa imekwisha wakati huo.
What happened? He began to rise from the earth.
Kukatokea nini? Akaanza kuinuka kutoka ardhini.
Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Come forth the uttering of his lips.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, ikasema midomo yake.
Go into all the world and preach the gospel to every creature.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
He that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
Amini na kubatizwa ataokolewa, asiamini atahukumiwa.
And these Signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out evil spirits.
Hallelujah.
Na ishara zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu,
They shall speak with new tongues.
watasema kwa lugha mpya.
If they should take up serpents or drink deadly things, it shall not harm them.
Kama watashika nyoka ama kunywa vitu vya kufisha, havitawadhuru kamwe.
Amen.
If they lay their hands on the sick, they shall recover.
Wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa, wao watapona.
Because I live.
Kwa maana mimi ni hai.
Gravitation's broke away from me. Sin had no hold. I died for you.
Mvutano umeondoka kwangu, dhambi ilinishikilia, nilikufa kwa ajili yenu.
God proved it and give the resurrection receipt.
Amen.
Mungu amethibitisha haya na akatoa risiti ya ufufuo.
And because I live, you live also.
Na kwa maana mimi ni hai, ninyi nanyi mwaishi pia.
Someday I will return.
Siku moja nitarudi.
Someday he's coming, oh glorious day.
Hallelujah.
Siku moja yuaja, lo, siku yenye utukufu.
Then, what? Living, dying, buried, rising, coming. The hope of the church today.
Kisha wakati kuishi, kufa, kuzikwa, kufufuka, kuja, tumaini la kanisa leo.
Living, he loved me. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away.
Shana alinipenda, kifoni akaniokoa, alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
Rising, he justified freely forever. Someday he's coming. Oh, glorious day.
Alipozikwa akanihesabia haki bure milele. Yuaja siku moja, lo, siku tukufu.
What was it? Five things in five letters. Jesus.
Ni nini? Mambo matano katika herufi tano. JASUS. Yes.
Living, he loved me. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away.
Maishani alinipenda, kifoni akaniokoa, alipozikwa akaondolea mbali dhambi zangu.
Rising, he justified freely forever. Someday he's coming. Oh, glorious day.
Hallelujah.
Alipokufa akanihesabia haki bure milele. Yuaja siku moja, lo, siku tukufu.
We were looking for his second coming.
Tunatazamia kuja kwake kwa pili.
And some of these bright and cloudless mornings when the dead in Christ shall rise and the glory of that resurrection.
Amen.
Na mojawapo ya asubuhi hizi zenye nuru na zisizo na mawingu, wakati hao waliokufa katika Kristo watakapofufuka na kushiriki katika utukufu wa kufufuka huko,
When his chosen ones shall gather to their homes beyond the sky.
wakati wateule wake watakapokusanyika makwao ng'ambo ya mbingu.
When the roll is called up yonder, I'll be there.
Jina yaitwapo kule ng'ambo, nitakuwako.
Wow, I got the receipt.
Kwa nini? Nina risiti.
He rose. How do you know he lives in my heart?
Yeye alifufuka, wajuaje? Yuaishi moyoni mwa
He lives in the heart of his believing children.
yeye, yuaishi mioyoni mwa watoto wake.
Think of it, friends. The pool will be ready just in a few moments with warm water for the baptismal service as soon as we return.
Wazieni haya marafiki, kidimbwi kitakuwa tayari katika muda mchache, maji yenye joto kwa ajili ya ibada ya ubatizo mara tutakaporudi.
Let us bow our heads just a moment.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda mchache.
I wonder today if there be one in our midst, or many, who has not yet appreciated this sacrifice enough to accept it.
Nashangaa leo iwapo mna mmoja miongoni mwetu ama wengi ambao hawajadhamini dhabihu hii kutosha kuikubali,
And you would like to be remembered in prayer, that God will speak strangely to your heart, that you will accept this sacrifice, the cleansing of your soul.
na ungetaka kukumbukwa katika maombi kwamba Mungu atanena kiajabu moyoni mwako, Upate kukubali dhabihu yake, kutakaswa kwa nafsi yako.
And remember that today we celebrate just not a time to wear new hats and to wear new clothes,
Kumbukeni ya kwamba leo tunasherehekea si wakati tu wa kuvalia kofia mpya na kuvalia nguo mpya,
which is all right. It's a symbol of something new. God did something new, which is all right.
ambavyo ni sawa, ni mfano wa kitu kipya. Mungu alitenda jambo jipya ambalo ni sawa.
It's not only that. Easter doesn't mean that, or hunting Easter rabbits or bunny eggs and little white chickens and so forth. That isn't the idea, brother.
Si hayo tu, Pasaka haimaanishi hayo wapenzi, sungura wa Pasaka ama mayai ya Pasaka na kuku wadogo weupe na kadhalika. Hilo silo wazo lake ndugu.
Easter is a triumph. It's a victory that God gave over the earth, that He raised His own Son from the dead.
Pasaka ni ushindi, ni ushindi ambao Mungu alitoa juu ya dunia, ya kwamba yeye alimfufua mwanawe katika wafu,
And whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life.
na yeyote amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
The resurrection can be in your own life.
Ufufuo unaweza kuwa maishani mwako.
If you haven't got it, would you raise your hand to Him this morning while you have your heads bowed?
Iwapo hauna huo, je, waweza kumwinua mkono wako asubuhi ya leo huku mkiinamisha vichwa vyenu
Said, by this, God remember me, that that resurrection life, may it be had in my heart.
mkisema haya, Mungu nikumbuke, kusudi huo uzima wa ufufuo uwe moyoni mwangu.
Will you raise your hands and say, pray for me, Brother Branham, as I raise my hand?
Mwaweza kuinua mikono yenu na kusema, niombee mimi ndugu Branham, ninapoinua mkono wangu.
The Lord bless you. God bless you.
Bwana akubariki. Bwana akubariki.
Is there another would raise your hand and say, pray for me, brother. I want to accept this resurrection life.
Kuna mwingine atakayeinua mkono wake aseme, niombee ndugu, mimi nataka kupokea huu uzima wa ufufuo.
On that bright and cloudless morning, think of it now while you're praying. Christ and the glory of His resurrection share. When the chosen ones shall gather over on the other shore, when the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, now, if you're not sure, make it right now. All up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. Let us labor for the Master from, this is to you saints. Let us all. Now you that are Christians, wants to make a vow to God to labor more the coming year, raise your hand to it.
Basi ninyi mlio wa Kristo, mbona msimwekee Mungu nadhiri, mkamfanyie kazi na kumtumikia kwa bidii? Naam, mtu mwingine na amwinulie mkono.
Oh, is called yonder, God bless you. And when up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. Dear God, you've seen every heart in here, and you know the motives and the objectives.
Mungu mpendwa, unaona kila moyo humu na unajua nia na shabaha.
And I pray for mercy.
Naomba kwa ajili ya rehema.
God grant it that mercy shall be shown to these people.
Mungu tujalie ya kwamba rehema itaonyeshwa kwa watu hao.
They have come this morning for this hour of worship.
Wamekuja asubuhi hii kwa ajili ya wakati huu wa kuabudu.
They've come to this place to hear thy word.
Wamekuja hapa kusikia neno lako.
And as we have spoken that when you lived, there was never a life like yours.
Nasi tumelinena, wewe ulipoishi hapakuwepo maisha kama yako.
Dying, you were the only one who could die in that manner.
Kufani ulikuwa ndiwe tu ambaye ungekufa namna hiyo.
When you was buried, you carried our sins far away.
Ulipozikwa uliondolea mbali dhambi zetu.
Having the sins of the people upon you, you took them to the sea of forgetfulness.
Ulipozichukua dhambi za watu ulizipeleka kwenye bahari ya usahaulifu.
But rising, you justified freely forever. And we stand today waiting for your coming.
Lakini ulipofufuka ulituhesabia haki bure milele. Nasi tunasimama leo tukingoja kuja kwako.
God bless them. Help us.
Mungu abariki, tusaidie.
We realize we don't have much more time, for it's just at the door.
Tunatambua hatuna wakati mwingi zaidi kwa sababu uko mlangoni.
At any and 1 hour from now, according to the scientists, the nations could be no more.
Na wote na saa moja tangu sasa, kulingana na wanasayansi, mataifa yangeangamizwa.
And we pray, God, as we stand this Easter morning upon the threshold of His coming, the hope of the church.
Nasi tunaomba Mungu, tunaposimama asubuhi ya Pasaka karibu na kuja kwake, tumaini la kanisa.
Many thousands are laying out in the dust of the earth waiting for that hour. Their souls are under the altar crying, how long, Lord, how long?
Maelfu wengi wamelala kule katika mavumbi ya ardhi wakingoja wakati huo, nafsi zao zikiwa chini ya madhabahu zikilia, hata lini Bwana, hata lini?
I pray, God, that you'll speak to us
Naomba Mungu ya kwamba utanena nasi
and let us remember that no matter what we ever do here on earth, it's so little.
na hebu tukumbuke ya kwamba hata tufanye nini hapa duniani ni kidogo sana,
And the only thing that we can do now is wait for your coming and tell everyone
na jambo pekee tunaloweza kufanya sasa ni kungoja akuja kwako na kumtangazia kila mtu.
the message is urgent. May we get it to the people quickly, that you may come at any time.
Ujumbe huu ni muhimu sana, na tuutangazie watu upesi kwamba waweza kuja wakati wowote.
Before these bombs that they're speaking of and these missiles that can be showers of thousands of them rain over the earth in 1 minute's time.
Kabla bomu hizi wanazonena habari zake na makombora haya yanaweza kumiminiwa maelfu ya walio duniani katika dakika moja.
Before that happens, you promise to come, Lord. Get your people.
Kabla ya hayo hayatendeka, wewe umeahidi kuja Bwana kuwachukua watu wako.
It'll be that way, Lord.
Itakuwa hivyo Bwana.
So most any minute, there could be a resurrection of Easter for the church.
Kwa hiyo dakika yoyote kungekuwa na ufufuo, Pasaka ya kanisa,
A resurrection from this sinful life unto the life eternal through Christ.
ufufuo kutoka kwa maisha haya yenye dhambi kuingia uzima wa milele kupitia kwa Kristo.
Hear our prayers.
Sikia maombi yetu.
And today, as we go on into other services, into the Sunday school teaching,
Na leo tunapoendelea kwenye ibada zingine na kuingilia mafundisho ya shule ya Jumapili,
oh Lord, speak again. And may many hearts be strangely warmed.
Ee Bwana, nena nasi tena, na mioyo mingi na iwishwe kiajabu,
And may they come by the dozens into this pool this morning,
na waje kwa dazani nyingi huko kidimbwini asubuhi hii,
this Easter morning, to be buried, With the Lord Jesus accepting His sacrifice.
Asubuhi ya Pasaka, kuzikwa pamoja na Bwana Yesu wakikubali dhabihu yake.
No matter what church they belong to or what religious sect they have fellowship with, that means nothing.
Haidhuru wao ni wa kanisa gani ama ni dhehebu gani wanaloshiriki nalo, hiyo haimaanishi kitu.
But have they accepted that sacrifice?
Bali je, wao wamepokea ile dhabihu?
Are they confessing that they're not no good? That Jesus was the only good one?
Je, wao wanakiri ya kwamba wao si wazuri, ya kwamba Yesu ndiye tu aliye mwema?
And He died for us in our stead. And He took our sins and buried them, and we stand alone in Him.
Yeye alikufa kwa ajili yetu, badala yetu, naye alichukua dhambi zetu akazizika, nasi tunasimama peke yetu ndani yake.
Our churches cannot bury our sins. Our own life cannot bury our sins.
Makanisa yetu hayawezi kuzika dhambi zetu, maisha yetu wenyewe hayawezi kuzika dhambi zetu,
But Christ buried our sins in the sea of forgetfulness.
bali Kristo alizika dhambi zetu katika bahari ya usahulifu.
God grant now that these things will be glorious in thy sight.
Mungu tujalie ya kwamba mambo haya yatakuwa ya utukufu mbele zako.
Then tonight, Lord, may you come in the power of your resurrection and shake this little place like it has never been shaken.
Kisha usiku wa leo Bwana, na uje katika uwezo wa kufufuka kwako, na utikize mahali hapa padogo kuliko vile pamewahi kutikizwa,
May signs and wonders appear.
na ishara na maajabu yaonekana.
Repeat it like it was a couple Sundays ago, Lord, when them sick and afflicted was so marvelously healed.
Yarudie kama ilivyokuwa Jumapili kadhaa zilizopita, Bwana, wakati wagonjwa na walioteseka waliponywa kiajabu.
We pray that it'll be again tonight for your glory.
Tunaomba ya kwamba itakuwa hivyo tena usiku wa leo kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Forgive us of our trespasses now, Lord, and may this be a real Easter for some of us, a real Easter for all of us.
Tusamehe makosa yetu sasa Bwana, na hii iwe Pasaka halisi kwa wengine wetu, Pasaka halisi kwetu sote,
And some of those who have never known what the Easter blessings was.
na wengine wa wale ambao hawajajua baraka za Pasaka zilikuwa nini.
May it be today that Christ rises in their heart with a new hope, with a new life.
Na iwe ni leo ambapo Kristo atainuka mioyoni mwao na tumaini lipya na maisha
Point them to Calvary, for we asked it in Jesus' name. Amen.
waelekeze Kalvari, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
To have this time of fellowship. How many of you love the Lord? Just raise up your hand.
Wangapi wenu wanampenda Bwana? Hebu inueni mikono yenu.
Oh my, that is wonderful.
Lo, jamani, hiyo ni ajabu.
I hear you got the baby to be dedicated, Brother McDowell. You'll be back for the Sunday school service, can you?
Nasikia una mtoto wa kuwekwa wakfu, ndugu McDonald. Utarudi kwa ajili ya ibada ya shule ya Jumapili? Unaweza?
Okay, that'd be fine. It's when we'll dedicate the babies and so forth at that time. If you don't mind, that's all right.
Sawa, hivyo itakuwa sawa. Mtu fulani ataweka watoto wakfu. Rudi wakati huo tafadhali, ikiwa hivyo ni sawa.
And so now we're going to dismiss the audience for a few moments so you can go to your places and have your breakfast and return back again.
Na sasa tunawaruhusu wasikizi waondoke kwa muda mchache kusudi wapate kwenda makwenu, mkale kiamsha kinywa, kisha mkarudi tena.
We're happy that you were here.
Tuna furaha ya kwamba mlikuwa humu.
And now let's just stand in that same song that we had a few moments ago, on that bright and cloudy.
Basi na tusimame tu wimbo ule ule tuliouimba muda mchache uliopita, katika hiyo asubuhi yenye nuru na isiyo na mawingu.
How many's got that hope in them? Let's see you raise that.
Hand up.
Wangapi walio na matumaini kwayo? Na tuone mikono yenu. Amin.
That rising cloud, sing it out now. Now, while we sing the next verse, let us labor for the Master from the dawn till setting sun.
Amen. Help us, Lord.
Let us talk not of the things of the world, but let us talk of all His wonders, love and care. While we're doing this, shake hands with somebody behind you, in front of you, at your side. Let's all do that now. Say, good morning, Christian friend. I'm glad to be in the church with you. All right. Let us labor for the Master. Why? How will we be there? Because living, He loved me. Dying, He saved me. Buried, He carried my sins far away. Rising, He justified freely forever. Someday He's coming. Oh, glorious day.
Hallelujah.
When the roll is called up yonder, we got a receipt. Let us bow our heads. Lord, some bright and cloud this morning, when we see the great rainbow coming to the sky, God's sign of the covenant and the everlasting covenant, He's kept His promise. Then we'll look coming and the tombstones will be falling backwards, and those that sleep in the dust of the earth shall arise to share the glory of the first Easter with He who made it possible, our Lord. Thank you for that, Lord. I'm so glad, Lord, that hope lays in my bosom. I see my shoulders stooping, Lord, and age begin creeping up, and I'm at the top of the hill looking over now. Lord, I'm so glad that that hope burns within me. Someday you'll come. I'm so glad that there's many here today that feels the same. I pray, Lord, that you'll give us a great day today.
Amen.
Forgiveness of all our trespasses as we confess our wrongs and confess that we are unworthy, but Christ's death, burial, resurrection proved to us by His Spirit that's raised in our hearts, making us partakers of His resurrection. And we have the earnest of our resurrection in our hearts now, because from sin We have died, and we have entered into a new life, and have raised from the old things of the world to a new life. It's the earnest, the down payment. Oh, Lord, it's the earnest of our resurrection. We're so happy to feel it and enjoy it among one another. These things we hold as great treasures of our hearts, something that no money could buy. The world cannot rub away because God gave it to us freely, as free as Christ died for it.
Amen.
Now we pray that you'll be with us this morning. Help us now to rest a few moments and return back. Give us a great following service, for we ask it in the name of Him who taught us to pray together. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thine will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those that trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. The Lord bless you now till we see you again in about at 9:30. Just shake hands with one another, and we'll see you at 9:30.